Zaidi kufikia wananchi. Lakini jengine, tumetenga pesa nyingi sana kwa ajili ya kujenga skimu za umwagiliaji maji. Hii maana yake nini? Hii maana yake wananchi wakulima tulime mara mbili kwa mwaka, tuvune mara mbili kwa mwaka, badala ya kutegemea mvua ambayo inatufanya tuvune mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo kama ni matamasha, tutaamua sasa mavuno mawili tunafanya tamasha moja, lakini tunakwenda kuvuna mara mbili kwa mwaka. Lakini jengine tulilolifanyia kazi kwa nguvu ni ujenzi wa maghala. Tuna mradi wa ujenzi wa maghala, unaendelea kujenga maghala, lakini tulitaka kila mkoa ujenge maghala. Maghala yale sasa yote tutayakagua, tuyaweke kwenye database ya serikali na tujue kila ghala lina uwezo wa kuchukua chakula kiasi gani, ili tuweze kuhifadhi chakula kimkoa, ili tatizo linapotokea ndani ya mkoa kuna ghala la chakula takaloweza kuhudumia wananchi katika mkoa huo. Lakini jengine tunalolifanya ni kuongeza thamani ya mazao, kuialika, kuivutia sekta binafsi iweke viwanda vingi kukoboa na kuongeza thamani ya mazao tunayoyavuna ili tuweze kuuza kwa bei kubwa. Jengine tunalokwenda kufanya ndani ya taifa letu sasa, akiba ya chakula iko kama tani 200,000, 250,000. Kwa kuanzia mwaka huu mavuno haya yaliyoanza, tunakwenda kumwaga fedha kununua chakula. Tunataka kuwa na hifadhi ya tani 500,000 kwa mwaka huu tunaoanzia. Nchi yetu iwe na tani 500,000, na hii ni tani tutakazohifadhi kwenye maghala yetu. Nimeshampa kibali waziri wa kilimo na waziri wa fedha atoe fedha tuanze kununua mazao sasa. Kwa hiyo niwaombe sana wakulima, mazao tusivushe kutoa nje. Tusubiri wizara inakuja kununua mazao ili tuweze kuweka kwenye hifadhi. Lakini jengine ni kuziomba familia zote za wakulima kuweka chakula cha kutosha kwa ajili yao. Kuweka chakula cha kutosha kwa ajili yao. Sisi kwenye serikali huwa tunapiga mahesabu ya akiba ya chakula. Kwa nchi yetu hapa, hesabu ya akiba kilichoko au iliyoko kwenye maghala ya serikali, tani moja itahudumia watu 180. Hesabu hii haikubaliki kabisa. Tunataka turudi tuwe na chakula cha akiba ambacho tani moja itahudumia watu 20 tu. Na ndio maana tumeweka nguvu sana katika kununua chakula, lakini kuweka akiba ya chakula. Tutakuwa tunakwenda hatua kwa hatua mpaka tufikie lengo ambalo tumeliweka la tani moja kuhudumia watu 20, na sio kama tulivyo sasa. Lakini utunzaji huu hatujachukua chakula kilichoko kwenye ngazi za familia ambao tumewaambia waweke akiba kwa ajili ya chakula cha familia, hiki hatujakihesabu. Kwa hiyo tunaamini tukihesabu na hiko, hesabu yetu itakwenda chini zaidi, kwamba tani moja itahudumia watu kidogo zaidi. Sasa kwa maana hiyo nitoe wito sasa. Nitoe wito kwa ndugu zangu wakulima kutunza chakula cha kutosha, kuweka akiba ya kutosha ya chakula kwa ajili ya matumizi yetu ya familia, na tusiuze chakula nje. Chakula kibakie ndani kwa ajili ya matumizi yetu. Itakapokuja swala la uhaba wa chakula, Tanzania tuwe tumejiweka vizuri, hatuna shida ya chakula. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu washiriki, niseme kwamba nimetaarifiwa kuwa tamasha hili linabeba kauli mbiu ya Mtanzania na maendeleo. Kauli mbiu hii ni mwafaka kabisa, kwani inaendana na mipango, mikakati pamoja na jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali ili kuikomboa Tanzania kiuchumi na kuwaletea Watanzania maendeleo. Jitihada hizi zinafanyika katika sekta zote zote zote. Mmewasikia wanakwaya hapa wakisema Kwamba maendeleo yanaonekana kwenye sekta ya afya, yanaonekana kwenye sekta ya elimu, sekta ya maji, nishati, miundombinu, kilimo, madini, utalii na sekta nyingine zote. Nataka niseme kidogo lile la maji, niungane na mkuu wa mkoa na waziri yuko hapa. Ni kweli nimeshatoa bilioni 69 kwa mradi mkubwa wa maji Mwanza. Najua kupata maji ni hatua, lazima mambo kadhaa yafanyike, na kwa mwanadamu kusubiria maji ni adha kubwa, na najua shida ya maji iliyoko ndani ya mji wa Mwanza. Kwa maana hiyo nimwagize waziri na watendaji wake wa mkoa huu kuangalia uwezekano wa kufufua visima vya zamani wakati watu wanasubiri mradi mkubwa wa maji, lakini visima vya zamani vianze kutoa huduma za maji safi na salama kwa wananchi wa Mwanza wakati wakisubiria maji kutoka kwenye mradi mkubwa. Ndugu zangu, nataka pia niseme kuwa jitihada za serikali peke yake hazitoshi. Hamna serikali bila wananchi. Hivyo basi kila mwananchi mahali alipo kwa nafasi yake anabudi kufanya kazi kwa bidii ili kuliendeleza taifa letu. Niwaambie machifu wenzangu kwamba pamoja na majukumu makubwa ambayo tumekabidhiwa na jamii zetu, majukumu ya kuhamasisha wananchi kufanya kazi na kuchangia katika shughuli za maendeleo ni jukumu moja kubwa kati ya majukumu mlionayo. Niwaombe sana mwende mkafanye hivyo. Kama wasimamizi wakuu wa maadili katika jamii, tuna dhima na jukumu kubwa la kuhakikisha tunajenga taifa bora la kesho. Na hapa wachifu wenzangu, naomba mnisikilize vizuri. Katika sensa yetu iliyofanyika mwaka jana, tumeambiwa kwamba vijana ndio kundi kubwa sana la watu waliopo Tanzania. Vijana hawa wanataka kulelewa, vijana wanataka kuelekezwa, vijana wanataka kuoneshwa njia. Tukiwaacha waende wanavyokwenda na usasa, taifa limeharibikiwa. Walezi wa vijana hawa ni sisi viongozi wa kijadi, machifu, viongozi wa kimila, pamoja na wazazi na viongozi wa serikali. Sasa leo hapa nataka niwatwike machifu wenzangu jukumu hili la kulea maadili ya taifa. Naomba mlibebe. Tutakwenda kuzungumza kwenye kikao chetu tunakwenda nalo vipi, lakini jukumu la kuleta maadili ya taifa nataka hapa niwatwike machifu wenzangu. Vijana hawa bila usimamizi, taifa linapotea, linakwenda hovyo na watatuharibia taifa letu. Kwa niombe sana, twende tukalee vijana hawa. Ndugu washiriki, sote tunatambua kuwa utamaduni ndio utambulisho wa jamii au jamii yoyote katika taifa husika. Na taifa lolote lisilokuwa na utamaduni halina asili ya kujivunia. Lugha, mavazi, mila, desturi zetu, ngoma kama tulivyoona hapa, vyakula, tiba ya asili na shughuli nyingine za kijadi ni sehemu ya utamaduni wetu. Hatuna budi kuvilinda na kuviendeleza. Hata hivyo, mbali na dhima ya utambulisho, utamaduni ni nyenzo muhimu ya maendeleo kama ilivyosema awali, kwa maana kwamba utamaduni unaweza kuwa kivutio kikubwa cha utalii kinachoweza kutuingizia fedha nyingi za kigeni. Hata hivyo, bado hatujaitumia vyema fursa hii, na nataka nitoe wito kwa sekta husika ya utalii kuangalia utalii wa utamaduni, kufungamanisha utalii wetu na utamaduni wetu ili nchi za nje ziweze kujua utamaduni wetu. Kwa twende tukaitumie vizuri fursa hii. Wapo watalii wanaopenda kuona ngoma za jadi, mavazi na vyakula vyetu. Matamasha tunayofanya lengo lake ni hilo. Naomba tuendeleze matamasha kwa nchi nzima, kila eneo matamasha yao kwa mila na desturi zao. Ni suala la kujipangia tu, lakini inawezekana kufanyika. Tunapovitangaza vivutio vyetu, tutangaze na utamaduni wetu. Na hapa kunahitajika ushirikiano.
Kati ya sekta na sekta, na nitazungumza na watu wangu serikalini jinsi ya kulifanya jambo hili. Ndugu zangu, kufikia hapa nataka niwahakikishie kwamba serikali inatambua vyema nafasi ya utamaduni katika maendeleo ya taifa letu. Na ndiyo maana mwaka jana 2022 tulifanya tamasha la kwanza la kitaifa la utamaduni. Na tumeendelea kuimarisha vitengo vya utamaduni kwenye ngazi za mikoa na wilaya ili kuratibu vyema zaidi shughuli za kitamaduni. Na nimemsikia waziri akisema mwezi ujao tamasha la pili linaenda kufanywa kule nyanda za juu kusini. Nadhani ipo pia haja ya kufanya mapitio ya sera yetu ya utamaduni ya mwaka 1997, tuone kwa leo kama bado imesimama na mambo yanayoendelea au kuna haja ya kufanya mabadiliko na maboresho katika sera yetu. Ndugu viongozi, machifu wenzangu na washiriki wa tamasha hili, natambua kuwa kama nilivyosema, machifu mna mambo mengi ya kufanya na mengine nimewatwika hapa, lakini naomba niwatwike na mengine zaidi. Moja, uhifadhi wa mazingira iwe ajenda yenu ya kudumu. Ndugu zangu machifu, tuwahimize wananchi kupanda miti, kuhifadhi uoto wa asili pamoja na vyanzo vya maji, kwani mazingira bora ndiyo yatakayotuwezesha kuendelea kupata mvua na mavuno ili tuendeleze tamasha letu la Bulabo. Sote tusingependa kuona kwamba tamasha hili, maadhimisho haya yanasita kwa sababu tu mwaka huo hatukuvuna. Tunapenda kuona kwamba kila mwaka tunavuna na tunaadhimisha tamasha letu hili. Pili, niwaombe machifu wenzangu kutumia nafasi zenu kuhimiza maadili na uadilifu kama ilivyosema miongoni mwa jamii zetu, na kuasa vijana wetu kujiepusha na mienendo iliyo kinyume na Utanzania wetu. Usasa ndiyo, lakini usasa wa aina gani? Warudisheni nyuma, wajitambue, watambue mila na desturi zao wakilinganisha na usasa uliopo. Tatu, naomba tuwe mstari wa mbele katika kuzielimisha jamii zetu dhidi ya imani potofu ambazo zimekuwa zikigharimu maisha ya watu wetu. Naomba hilo nalo liwe kazi yetu. Na nne, muendelee kuomba Mwenyezi Mungu ili taifa letu lidumu katika amani, umoja na mshikamano, na kuwahimiza Watanzania wote kuzienzi tunu hizi. Jukumu hili linaweza kufanywa vizuri kabisa na machifu, kwa sababu Watanzania sote imani yetu iko kwa machifu. Tunapokuja kwa machifu wetu au wanapokuja kwetu machifu, hawaji na imani za kisiasa, wanakuja na imani zetu za kijamii katika jamii. Swala la kituo cha Kageye tayari mkuu wa mkoa amelisemea, lakini kwa sababu mawaziri wawili wako hapa, waziri wa ardhi na waziri wa mali asili, naomba shirikianeni na mkuu wa mkoa kuliangalia ili liishe vizuri. Kama ni hati itoke, kama vovote vile lijulikane. Naomba mshirikiane sana. Ndugu zangu, wakati nikiendelea kuhitimisha, naomba nizungumzie baadhi ya changamoto zilizowasilishwa kupitia risala ya machifu kuhusu uhitaji wa fedha kwa ajili ya maandalizi ya tamasha hili. Serikali kupitia wizara itaendelea kuangalia uwezekano wa kushirikiana nanyi kama tunavyoshirikiana ili tamasha hili liendelee kuadhimishwa. Lakini hapa pia niwahimize sekta binafsi na wenyewe watuunge mkono ili tuende sambamba katika suala hili. Lakini suala la kufanya marekebisho pale kituo cha Bujora, nataka niseme kwamba na lenyewe serikali tuko pamoja nanyi na tunakwenda kuliangalia jinsi tutakavyoweza kufanya pamoja nanyi kufanya marekebisho yanayotakiwa katika kituo kile. Suala la vibali vya umiliki wa nyara za serikali kwa ajili ya kituo linaweza kushughulikiwa na Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kuzingatia sheria na kanuni zilizopo.
Hilo nalielekeza kwa wizara waziri mwenye dhamana kwenda kulisimamia. Najua waziri wa maliasili hayuko hapa, lakini waziri wa mila utamaduni yuko. Ha? Yupo? Naibu waziri yupo. Tena ni wa huku huku. Asipolifanyia kazi amewaangusha. Kwa naibu waziri libebe hilo mkalifanyie kazi vizuri. Ndugu viongozi na washiriki, pamoja na kusherehekea mavuno ya msimu huu, narudia tena, tukumbuke kuweka akiba ya chakula, kwa sababu najua ndugu zangu wa Kisukuma, mavuno haya tukishauza na bei ziko nzuri sasa, wakina baba tutakimbilia kuongeza nyumba, kuongeza nyumba za pili. Mwenye mbili anakwenda kwenye ya tatu, lakini mwenye moja anakwenda kwenye nyumba ya pili. Sasa si vibaya, hatuna wivu, hatukatai, lakini mnapokumbuka kuongeza nyumba, mkumbuke kuongeza na mashamba, ili tulime zaidi, tuzalishe zaidi, familia ziwe na chakula cha kutosha zaidi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo ndugu zangu, na nadhani ni message nzuri kwenu ndugu zangu, sasa nitamke kwamba tamasha la Bulabo kwa mwaka wa 2023 sasa limefunguliwa rasmi.
Tupige makofi. Tupige makofi.